Nataka niwaambie ndugu zangu wana Ushetu, na naomba mnisikilize. Kiongozi sahihi ni yule ambaye anayejua mahitaji ya watu wake. Narudia, kiongozi sahihi ni yule ambaye anayejua mahitaji ya watu wake. Mheshimiwa mbunge wenu Cherehani ni kiongozi sahihi. Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu ni kiongozi sahihi na anatosha sana. Mheshimiwa waziri wetu wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ni kiongozi sahihi sana. Kaka yangu, Mungu akubariki sana sana. Chama cha Mapinduzi ni chama sahihi sana, na leo tunakwenda kushuhudia historia kubwa ambayo tunakwenda kuwapatia maji wana Ushetu. Piga makofi mengi sana kwa viongozi wetu hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka niwakumbushe historia fupi, yawezekana msiifahamu. Mlivyomchagua mheshimiwa mbunge wenu kaka yangu mzee wangu Cherehani, alipokuja katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada tu ya kuapishwa, kiti cha kwanza kukitafuta alikuja kwa waziri wa maji. Alisema amekuja bungeni kwa ajili ya kuwasemea na kuwatetea wana Ushetu. Ajenda yake ya kwanza ni maji, ajenda ya pili ni maji, ajenda ya tatu ni maji. Nikamwambia kaka yangu, nimekusikia, lakini hajakaa muda mfupi hata bunge hajalijua, anauliza swali bungeni, vipi Ushetu, maji ya Ziwa Victoria yanakwenda lini? Kana kwamba haitoshi, amekuja tena wizarani, lakini baada ya muda mfupi tulishakubaliana. Naona siku hiyo amekuja na timu nzima ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa. Mpigeni makofi mengi sana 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 sana. Nikamwambia mkuu, mbona nimeshakusikiliza? Akanambia pamoja na kunisikiliza, watu wangu wanataka maji ya Ziwa Victoria. Mbunge wenu kwa kuwa mjanja sana alinialika kuja kuzindua mradi wa maji hapo Busenda tarehe 9 mwezi wa kwanza. Tumekuja kuzindua pale ndipo kwa mwenyekiti wa mkoa. Nazindua maji, lakini watu wanasema sisi ajenda yetu ni maji ya Ziwa Victoria. Nikamwambia kaka yangu, nimelipokea, acha twende sasa tukalifanyie kazi. Nimekwenda Dodoma, lakini najua kabisa huu ni mradi mkubwa ambao unahitaji fedha nyingi. Tunafanyaje? Nilikwenda kwa Mheshimiwa Mwigulu nikamweleza hili jambo, akanambia naomba niachie niongee na Mheshimiwa Rais. Akaniambia andika barua. Nimemwandikia barua Mheshimiwa Waziri wa Fedha, haijazidi siku 3. Naomba ninukuu maneno ambayo amezungumza katika barua yake. Amenieleza ajenda inayohusu Mheshimiwa Rais ya kumtua mwanamama ndoo kichwani, hatoangalia gharama, tunakwenda kutekeleza mradi wa Ushetu. Kaka Mwigulu, Mungu akubariki sana. Pigeni makofi mengi sana sana waziri wa fedha. Baada ya barua ile imenipa nguvu ya kutuma timu ambayo iliongozwa na mkurugenzi wa maji vijijini RUWASA, Engineer Clement Kivegalo. Kaka yangu asante sana, tumpigie makofi mengi sana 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 sana. Walikuja wakafanya tathmini, wakasema hii kazi inawezekana Mheshimiwa Waziri. Nikamwambia kinachofuata, akasema tutangaze. Tukaitangaza. Mheshimiwa mbunge wenu namwambia tumeitangaza kazi, haamini. Nataka niwaambie, pamoja na sifa nzuri ambazo mmempa mheshimiwa mbunge wenu, Lakini sifa yake kuu mbunge wenu ni king'ang'anizi, hasa akilitaka jambo lake. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Cherehani. King'ang'anizi. Tulishakubaliana kwamba mradi na barua nimemwonyesha, lakini hasikii. Mimi nimeshuhudia, nimekaa katika bunge sasa hivi naingia kipindi cha pili, wabunge wapo wengi, lakini Cherehani ni noma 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 sana, ndugu zangu wana Ushetu. Mbunge aina ya Cherehani, ndugu zangu wana Ushetu, hapatikani kila mahali. Mbunge aina ya mzee Cherehani hapatikani kila wakati. Mmempata, lazima mtumie kwa maslahi ya kuhakikisha wana Ushetu wanapata maendeleo. Ndugu zangu wana Ushetu, tutawashangaa kama mlikuwa na tatizo la maji. Mheshimiwa mbunge wenu amepigana, amefikia hatua hadi ya kupiga magoti. Mnataka Mungu awape nini? Au awape donda mfukuze nzi? Lakini kama mnataka mbunge, Cherehani anatosha mpaka chenji inabaki. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Cherehani. Nataka nikwambie Mheshimiwa mbunge, upo na dada yako Mheshimiwa Christina Mzava, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, sitakuwa kikwazo kwa wana Ushetu kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Mmeteseka kwa muda mrefu sana juu ya adha ya maji. Tumeleta fedha nyingi kwa ajili ya uchimbaji wa visima, lakini tumechimba visima maji hatupati. Lakini mheshimiwa mbunge wenu ameng'ang'ania ajenda yake ya Ziwa Victoria. Nataka niseme, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yenu ni mheshimiwa mbunge wenu Mheshimiwa Cherehani. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Cherehani. Baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yenu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kubwa ambalo ninalotaka kulisema, moja kwa mkurugenzi wa RUWASA, najua unasimamia miradi mingi sana. Unaweza ukawa daktari, jukumu lako ni kutibu wagonjwa, lakini nataka niseme wapo wagonjwa wa dharura. Ushetu ni sehemu ya dharura. Lazima hii kazi tuifanye kwa haraka, tuikamilishe kwa wakati, wana Ushetu waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na ndio maana leo tumekuja katika signing hii ya mradi. Ningeweza kuja mwenyewe, lakini Mheshimiwa Cherehani akasema hapana, lazima pia tuje na waziri wa fedha. Kaka yangu, wewe ni mtu muungwana sana. Mama yangu, wifi yangu, sijui shemeji yangu, una mume bora, una kiongozi makini sana. Sio rahisi. Mradi wa bilioni 44, sijui mnasikia bilioni 44? Bilioni moja maana yake ni milioni 1000. Bilioni moja, milioni 1000. Nyinyi mmepewa bilioni 44. Chezea Mama Samia wewe, piga makofi mengi sana kwa Rais Dr. Samia Suluhu. Mheshimiwa Cherehani, watu hawa watakukumbuka sana. Watu hawa hawatakuacha. Nataka niseme huyu ni mbunge makini, niliwahi kusema na naendelea kusema. Kwa nini anawapenda watu wake? Kwa sababu anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mheshimiwa Cherehani anayajua matatizo yenu. Msidanganyike, bakini njia kuu. Mzee Cherehani anatosha, tena anatosha sana. Mungu akubariki sana mzee wangu. La pili, niwapongeze viongozi wenu, chama na serikali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikupongeze sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, dada yangu Mboni, mimi nikupongeze sana sana. Sina mashaka juu ya usimamizi ya mradi huu, na niwaombe Yoyote ambaye atakayezingua, nyie zingueni naye ili wana Ushetu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Sina mashaka kazi hii mnaiweza, tena mnaiweza sana. Mimi kazi yangu hapa moja tu, utekelezaji wa mradi huu unahitaji pesa, hasa advance payment. Mheshimiwa Waziri upo hapa. Sisi advance payment kwa ajili ya kumpa mkandarasi fedha ya awali ni bilioni 5 tu. Hebu sema neno ukija hapa, wana Ushetu waweze kupona. Wamama hawa ambao wameteseka kwa muda mrefu, naamini kukamilika kwa mradi huu, wamama wa Ushetu kama walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kupata maji, kukamilika kwa mradi huu, kazi ya mama wa Ushetu itakuwa kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yanapatikana katika mji. Jambo lingine ambalo niliombe, najua huu mradi wa maji, niwaombe sana watendaji wa wizara yangu ya maji, kukamilika kwa mradi huu wa maji ya Ziwa Victoria isije tena kuwa sababu ya kuja kuwabambikizia wananchi bili za maji. Mwananchi ametumia maji 10,000 alipe 10,000. Sio ametumia maji 10,000 unakuja kumwambia alipe 150,000 kama ana kiwanda, haiwezekani. Na ndio maana maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kutumia mita za luku ya maji kama za umeme. Unataka maji 5,000 unanunua 5,000, yakiisha unanunua tena. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini eneo lingine jijini kuombe, huu ni mradi mkubwa, tuangalie modo baada ya kukamilika kwake juu ya usimamizi. Tuangalie modo ya kuhakikisha vijana wa Ushetu wanakuwa sehemu ya kuajiriwa na kuweza kuwasaidia wazazi wao ili waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kubwa, niendelee kuwasisitiza wananchi wa Ushetu kwa ajili ya kwenda kulinda na kuutunza huu mradi kama mboni ya jicho. Mmeupigania muda mrefu sana, na leo tunamwona hadi waziri wa fedha naye anakuja hapa. Sio jambo jepesi ndugu zangu. Hii ni kazi kubwa. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwigulu, haya uliyoyafanya sio mapenzi, haya ni mahaba makubwa kwa wana Ushetu. Pigeni makofi mengi sana. Sisi tunaendelea kukuunga mkono na tunashukuru support kubwa ambayo unatupatia wizara yetu ya maji, lakini nimejitolea kusimamia na kufuatilia juu ya utekelezaji wa huu mradi. Na kwa taarifa ambazo nimezipata mkurugenzi wa maji vijijini hapa, ndipo kwa mmoja wa mkurugenzi wako Mariam Majala, ndio kwao hapa. Kwa hiyo usimamie na kufuatilia huu mradi kuhakikisha kwamba unakamilika kwa wakati na wananchi hawa wanapata huduma maji safi na salama.